Ujambo mpendwa msikilizaji na mtazamaji na habari za kushinda. Karibu katika taarifa yetu ya habari za mchana wa leo. Katika toleo letu hii tunazungumzia maendeleo muhimu ya kisiasa, kiusalama, kibinadamu yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tutazungumzia hali ya usalama inayozidi kuzorota katika maeneo ya Kivu Kaskazini yanayodhibitiwa na AFC M23, huku makubaliano ya utekaji nyara, uporaji wa kutumia silaha na madai ya fidia kuripotiwa kuongezeka. Tutafuatilia pia juhudi za kidiplomasia kati ya Kinshasa na Kigali baada ya nchi hizo mbili kuahidi kuharakisha au kutekeleza makubaliano ya Washington ya kupunguza mvutano katika eneo la Minembwe. Katika habari za kibinadamu tutaangazia ongezeko la visa vya ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Kivu Kusini ambako watu sita wamefariki dunia na zaidi ya wagonjwa 118, yani 180, wamerekodiwa ndani ya wiki moja. Tutarejea katika eneo la Walikale ambako watu waliokimbia makazi yao kutokana na hali ya ukosefu wa usalama wanatoa wito kwa serikali kupeleka wanajeshi wa FARDC ili waweze kurejea kwao kwa usalama. Hizi ni habari nyingine nyingi zenye uchambuzi wa kina zinakujia katika taarifa yetu za mchana wa leo. Endelea kuwa nasi, usikose kufahamu yaliyojiri ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu. Tuanze na habari kutoka huko Walikale mkoani Kivu Kaskazini ambako kutokana na hali ya ukosefu wa usalama inayochochewa na makundi ya wazalendo katika kijiji cha Batakirwa, watu waliokimbia makazi yao wanataka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC itumwe ili kurahisisha kurejea kwao manyumbani. Habari hii inaeleza kuwa wakazi wa eneo la Batakirwa katika wilaya Walikale mkoani Kivu Kaskazini ambao walazimika kuhama makazi yao kutokana na hali ya ukosefu wa usalama kuwa mbaya, sasa wanaiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupeleka jeshi la taifa yani FARDC katika eneo hilo. Lengo lao ni kuhakikisha usalama unarejea ili waweze kurudi katika vijiji vyao na kuendelea na maisha yao ya kawaida. Kiini cha habari hii ni tatizo la usalama ambalo linaendelea kuathiri maeneo mengi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ingawa makundi ya wazalendo mara nyingi hujitambulisha kama vikundi vya kujilinda dhidi ya waasi wa AFC M23 na makundi mengine yenye silaha, mara kadhaa yamekuwa yakitumiwa kwa vitendo vinavyowaweka raia katika hatari. Malalamiko ya wakazi wa Batakirwa yanaonyesha kuwa uwepo wa makundi hayo haujatoa usalama unaohitajika kwa wananchi. Badala yake, hali imefikia kiwango cha watu wamekimbia makazi yao na sasa wanahitaji jeshi rasmi la FARDC la taifa kurejea au kurejesha utulivu katika eneo hilo. Hii inaonyesha jambo muhimu: wananchi wengi bado wanaona jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kama taasisi halali lenye jukumu la msingi la kulinda raia na kuhakikisha mamlaka za serikali yanaonekana katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani maeneo ya migogoro. Ombi la watu waliokimbia makazi yao lina maana kadhaa: kupungua kwa imani kwa makundi ya kijeshi yasiyo rasmi. Wananchi wanaonekana kutokuwa na imani ya kutosha kwa vikundi vya silaha vinavyofanya kazi au vinavyofanya shughuli zao katika eneo lao. Wanaamini kuwa kurejea kwao kutakuwa salama zaidi chini ya ulinzi ya jeshi la taifa yani FARDC. Wananchi wanataka kuona serikali ikidhibiti moja kwa moja eneo lao kupitia vyombo rasmi vya usalama. Hii ni ishara kwamba wanatamani kurejea kwa utawala wa kawaida na huduma za serikali. Baada ya kuendelea kuishi kwenye kambi za wakimbizi au maeneo ya muda, wananchi wanahitaji mazingira salama yatakayowawezesha kurejea nyumbani kwa muda mrefu. Ukosefu wa usalama katika eneo la Batakwira kuna madhara makubwa kwa maisha ya wananchi. Familia nyingi zimetenganishwa, watoto wanakosa elimu kutokana na kufungwa au kutofikika kwa shule. Wakulima hawawezi kufika mashambani, jambo linaloongeza uhaba wa chakula. Huduma za afya zinakuwa ngumu kupatikana. Hatari za magonjwa na umaskini unaongezeka miongoni mwa watu waliokimbia makazi yao. Kwa hiyo swala hili si la kijeshi pekee, bali pia ni janga la kibinadamu linalohitaji hatua za haraka. Serikali inakabiliwa na changamoto za kusawazisha operesheni za kijeshi dhidi ya makundi mbalimbali yenye silaha huku ikihakikisha usalama wa raia. Ikiwa ombi la wananchi halitashughulikiwa kwa wakati, huenda idadi ya waliokimbia makazi yao ikaongezeka na hali ya kibinadamu ikawa mbaya zaidi. Kurejesha jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika eneo hilo kunahitaji rasilimali za kutosha, ushirikiano wa wananchi, mikakati ya kulinda raia dhidi ya mapigano, ufuatiliaji wa karibu ili kuzuia ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Habari hii inaibua maswali muhimu kuhusu nani anayepaswa Kuhakikisha usalama wa raia katika maeneo ya migogoro. Wakati makundi ya kujilinda yanaweza kujitokeza kutokana na mazingira ya vita, wananchi wa Batakwira wanaonyesha wazi kuwa suluhisho la kudumu litapatikana kupitia taasisi rasmi za dola, yani taasisi za serikali. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kusikiliza sauti ya wananchi hawa kwa kuimarisha uwepo wa FARDC na kurudisha mamlaka za serikali ili kuruhusu maelfu ya wakazi kurejea manyumbani kwa usalama na heshima. Kwa ujumla, habari hii inaonyesha jinsi ukosefu wa usalama unavyoendelea kusababisha uhamishaji wa raia katika eneo la Walikale. Wito wa watu waliokimbia makazi yao wa kutaka FARDC itumwe Batakwira ni ishara ya kutafuta ulinzi wa serikali na tumaini ya kurejea katika maisha ya kawaida baada ya kipindi kirefu cha hofu ya sintofahamu. Turudi katika mkoa wa Kivu Kusini ambako hali ya kutia wasiwasi kuhusu kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Kivu Kusini ambako watu sita wamepoteza maisha na kesi 182 zimeripotiwa ndani ya wiki moja pekee. Kwa mtazamo wa afya ya umma, takwimu hizi zinaashiria kuwa maambukizi yanaendelea kuongezeka na kwamba hatua za haraka zinahitajika ili kudhibiti ugonjwa huo. Sababu zinazoweza kuchangia kuenea kwa kipindupindu ni pamoja na ukosefu wa maji safi, mazingira duni ya usafi, pamoja na hali ya watu wengi kuhama makazi yao kutokana na migogoro ya usalama yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vifo vinarekodiwa vinaonyesha kuwa ugonjwa huu bado ni tishio kubwa kwa jamii, hasa katika maeneo ambayo huduma za afya na miundombinu ya maji na usafi ni dhaifu. Ikiwa hatua za kinga na matibabu hazitaimarishwa, idadi ya wagonjwa inaweza kuongezeka zaidi katika wiki zijazo. Kwa ujumla, habari hii ni onyo kwa mamlaka za afya na washirika wa kibinadamu kuongeza juhudi za kuzuia maambukizi ya kipindupindu kupitia utoaji wa maji safi, elimu ya afya kwa wananchi na upatikanaji wa huduma za matibabu kwa wakati ili kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Turudi katika habari za siasa za vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii habari inaeleza kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimeonyesha upya dhamira yao ya kutekeleza kikamilifu makubaliano ya amani iliyosainiwa Washington tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025. Katika mkutano wa kamati ya pamoja ya ufuatiliaji uliofanyika London, pande hizo mbili zimekubaliana kuchukua hatua za haraka za kupunguza mvutano wa kiusalama katika eneo la Minembwe, huku ikiahidi kuendeleza ushirikiano wa kijeshi, kidiplomasia na kiusalama. Kwa miaka mingi sasa, uhusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda imekuwa ikikumbwa na migogoro inayohusiana na makundi yenye silaha yanayofanya shughuli zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo imekuwa ikituhumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23, wakati Rwanda imekuwa ikieleza wasiwasi wake kuhusu uwepo wa waasi wa FDLR wanaopinga serikali ya Rwanda. Katika mazingira hayo, makubaliano ya Washington yalilenga kujenga msingi wa kurudisha amani kati ya nchi hizo mbili na kupunguza hatari ya mgogoro ya moja kwa moja kati ya mataifa hayo mawili. Makubaliano ya London yanaonyesha kuwa licha ya changamoto zinazoendelea, njia ya mazungumzo bado inaonekana kuwa suluhisho linalopewa kipaumbele na pande hizo mbili. Sasa tujiulize, kwa nini eneo la Minembwe ni muhimu? Minembwe iliyopo katika mkoa wa Kivu Kusini imekuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa kutokana na migogoro ya kikabila, kisiasa na kijeshi. Katika wiki za hivi karibuni, eneo limekuwa likikumbwa na kuongezeka kwa mapigano kati ya makundi yenye silaha, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani maarufu kama drone, kuongezeka kwa idadi ya watu waliokimbia makazi yao, wasiwasi wa kuzuka kwa mgogoro mkubwa zaidi wa kikanda. Kwa kutaja Minembwe moja kwa moja katika maamuzi yao, Kinshasa na Kigali inaonyesha kuwa eneo hilo limekuwa kitovu kipya cha wasiwasi wa kiusalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimeahidi kuepuka kuzuka kwa vita moja kwa moja. Kauli hizi mbili ya kutaka kupunguza mvutano inaonyesha kwamba hakuna upande unaotaka hali ya sasa ibadilike kwa mzozo wa wazi kati ya mataifa hayo mawili. Hii ni hatua muhimu kwa sababu vita vya moja kwa moja kati ya Kongo na Rwanda vinaweza kusababisha athari kubwa katika ukanda wa maziwa makuu.
Pia wameongelea utekelezaji wa makubaliano ya Washington. Habari inaonyesha kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea na juhudi za kupambana na FDLR. Rwanda inaendelea kupunguza uwepo wa vikosi vyake na hatua zake za ulinzi. Ikiwa hatua hizi zitatekelezwa kwa vitendo, zinaweza kusaidia kujenga imani ambayo imekuwa ikikosekana kwa muda mrefu kati ya nchi hizo mbili. Pia wameongelea ushirikiano wa kijasusi na kiusalama. Makubaliano ya kubadilishana taarifa za kiintelijensia inaonyesha kuwa pande zote zimegundua kuwa changamoto za usalama haziwezi kutatuliwa na taifa moja pekee. Ushirikiano huo unaweza kusaidia kuzuia mashambulizi mapya, kufuatilia mienendo ya makundi yenye silaha, kuepusha taarifa za upotoshaji zinazoweza kuchochea vita. Acha tuongelee nafasi ya mazungumzo ya Doha. Sehemu muhimu ya habari hii ni kuungwa mkono kwa mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali ya Kongo na AFC M23 mjini Doha. Hii inaashiria kwamba suluhisho la kijeshi pekee alionekani kuwa la kudumu. Jumuiya ya kimataifa linaendelea kuhimiza mazungumzo ya kisiasa. DRC na Rwanda inaonekana kukubaliana kwa mazungumzo kunaweza kuwa njia bora ya kufikia amani ya kudumu. Hata hivyo, mafanikio ya mazungumzo hayo yatategemea uwezo wa pande zote kuheshimu makubaliano yatakayofikiwa. Wakati viongozi wanazungumzia diplomasia na usalama, wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa migogoro huu. Wananchi wanaendelea kukabili vifo vinavyotokea na mapigano, uhamishaji wa maelfu ya watu, uhaba wa chakula na huduma za afya, uharibifu wa miundombinu, kukosekana kwa utulivu wa kijamii na kiuchumi. Ndiyo maana utekelezaji wa haraka wa makubaliano haya ni muhimu zaidi kwa wananchi kuliko viongozi wa kisiasa. Changamoto zinazoweza kujitokeza. Licha matumaini ya kuonekana katika mkutano huu, bado kuna changamoto kadhaa. Kwanza, kutokuaminiana kati ya pande husika, uwepo wa makundi mengi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiukwaji wa mara kwa mara wa usitishaji wa mapigano, maslahi ya kisiasa na kiuchumi yanayohusiana na migogoro hiyo, ugumu wa kudhibiti maeneo yote yenye mapigano. Historia imeonyesha kuwa makubaliano mengi ya amani katika ukanda huu umekuwa ukikumbwa na matatizo katika utekelezaji wake. Basi mkutano wa London na ahadi mpya za DRC na Rwanda ni ishara chanya kwa juhudi za kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, wananchi hawatazipima ahadi hizi kwa maneno yaliyotolewa kwenye makubaliano ya kimataifa, bali kwa matokeo yatakayoonekana ardhini: kupungua kwa mapigano, kurejea kwa wakimbizi na kuimarika kwa usalama katika maeneo ya Minembwe ndio vipimo halisi vya mafanikio ya makubaliano ya Washington. Bila utekelezaji wa vitendo, ahadi hizi zinaweza kubaki kwa matamko jingine la kidiplomasia lisiloleta mabadiliko kwa wananchi wanaoendelea kuteseka kutokana na vita. Kwa ujumla, habari hii inaonyesha hatua mpya ya diplomasia kati ya Rwanda na DRC katika juhudi za kutafuta amani ya kudumu katika ukanda wa Maziwa Makuu. Ahadi za kutekeleza makubaliano ya Washington, kupunguza mvutano wa Minembwe na kuunga mkono mazungumzo ya Doha zinaweza kuwa mwanzo wa utulivu mpya. Hata hivyo, mafanikio yatategemea na utekelezaji wa ahadi hizo na uwezo wa pande zote kuzuia kurejea kwa mapigano ambayo yameendelea kuathiri maisha ya mamilioni ya wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya habari za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi tena za kuaminika, vile vile kwa muda mwafaka. Basi tukutane katika taarifa zetu za habari za asubuhi ya kesho tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026 na majira ya saa 11 asubuhi na dakika 45. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha niendelee tena kusema asante. Tukutane katika taarifa zetu za habari za kesho.